Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, tuko kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tukiangalia mchezo wa kwanza wa mashindano ya kimataifa, nikiwa namaanisha klabu bingwa. Leo kwenye uwanja huu kutakuwa kuna mtanange wa kukata na shoka ambao watakuwa wakicheza St. Louis ya visiwa vya Shelisheli dhidi ya Yanga Africa ya makazi yake huko Jangwani. Na bahati tumeongea na mashabiki wa Yanga Africa, wanakuambia kwa wao wanaamini timu yao itashinda kwa sababu ni mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kwa jina naitwa Sifaeli Bryson. Kuhusu game ya leo, Yanga kwa kweli tuko vizuri. Tunaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri kwa kutokana na mazingira ya game ilivyo. Kwanza sisi tumejiandaa vizuri, tuko vizuri kwenye ligi, tunafanya vizuri. Yaani kiujumla tuko vizuri. Mashabiki wa Yanga wajiandae kushangilia. Leo ni kama kawaida.
Lakini tunafahamu timu hii hapa ni nzuri na kwao mpaka wamechukua ubingwa tayari ni timu iliyojiandaa. Na huku ukiangalia kwetu Tanzania tunaona Yanga Africa ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, unahisi kwa situation ya timu ambazo zinakutana huoni kama mchezo utakuwa mgumu?
Mchezo siku zote ni mgumu. Mchezo siku zote ni mgumu. Kila mtu kajiandaa kuja kupambana. Lakini sisi tumejiandaa kuja kushinda. Au sio? Kwa hiyo wenyewe kule walivyojiandaa, sisi tumejiandaa. Sisi nia yetu ni kushinda. Kwa hiyo tunaangalia mambo yetu kama Yanga. Bwana, sisi tumekuja kushinda hii game ya leo.
Naitwa Mohamed Isa. Ugumu upo kwa sababu kila mtu anaingia kwenye mashindano anakuja kwa sababu ya kupambana. Hakuna anayekuja kwa sababu ya kuangalia tu michezo mingine zaidi ya kupambana ili apate ubingwa. Ila sisi kama Yanga na timu ambayo tuko nayo tunaikubali na tunaiamini, na ndio maana tukawa na wachezaji wengi. Endapo anatokea mchezaji mwingine anapata majeraha, anabakia anakava nafasi na kutimiza majukumu ya timu, timu ipate ushindi.
Kesho kwenye mchezo wa kesho wa Simba, uko tayari kuja kuwazomea au uko tayari kuja kuwashangilia? Ukiangalia msemaji wa Simba Haji Sunday Manara amesema msizomeane. Nyie kama wana Yanga mmelipokeaje hili?
Mimi nimelipokea kwa yani sio kwa upande mzuri, kwa sababu wao wanapofanya hivyo ni kwa sababu hawakuwa kwenye mashindano. Wakati sisi tunaendelea na mashindano ya kimataifa, wao walikuwa ndo namba moja kutuzomea sisi na kujenga mazingira kwamba wanakuwa upande mwingine. Leo kwa sababu wameingia kwenye mashindano, wanategemea sisi watutengeneze kwenye mazingira kwamba tuwe pamoja na wao, kitu ambacho mimi kwa upande wangu, sizungumzii mtu mwingine wa Yanga, mimi kwa upande wangu binafsi nipewe hata milioni 800 nitashangilia timu pinzani inayocheza na Simba.
Sio mzalendo.
Mimi ni mzalendo, lakini nategemea na uzalendo unakuwaje, kwa sababu mtu akianza wewe unamaliza.
Naitwa Catherine Nchimbi au Mama Kanavalo. Siko huyo Manara amejikosha tu kwa kuwa yeye alikuwa yuko kwenye mashindano ndani ya miaka 4 mfululizo yuko chini. Kwa hiyo ameona sasa hivi na yeye amepata nafasi ya kuingia katika mashindano ya kimataifa, ameamua kujikosha ili na yeye aonekane, kwa sababu sisi tunaanza leo, wao wanaanza kesho, wanatuvuta sisi leo, wanakuja wanatutekenya tekenya ili kesho tuje tuwasapoti wao. Sisi kama Yanga na tumejiaminisha, tuko tayari kuwasapoti wao.
Kumbuka ukisema hivyo unakosa uzalendo wa taifa lako. Wewe unalizungumziaje hilo?
Huyo Manara mwenyewe sio mzalendo wa taifa hili.
Usisahau kama ShutikaliTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, sio mwingine ni Vodacom, kupitia huduma yao ya kijanja hivi sasa hapa mjini ambao ni Pindua Pindua. Pindua Pindua ni huduma ambayo inakupa unit unazozipindua kwa matumizi ya dakika pamoja na bando. Pia inakupa Facebook, WhatsApp na SMS bure kabisa. Kupata huduma hiyo sasa unabonyeza nyota 149 nyota 01 reli. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni ShutikaliTV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.